Ningeomba tusimame tuimbe wimbo moja wa kuweza kumkaribisha ndugu yetu. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo ya safi kwa damu hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria nijapofanya bidii nikilia na kudhi hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi na damu msalabani nilitubu nivike ni mnyonge nishike nili chafu na njaa nioshe nisijafa nikungojapo chini na kwenda kaburini nipapo mbinguni
Na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Tunauliza mketi chini, ketini chini tafadhali. Na wasalimu yote wageni wetu na marafiki na hata jamii ya nyumba hii, wote ninawasalimu. Hamjamboni. Sina mengi ya kusema kwa maana mengi yamenenwa, na ningependa tu mara moja tuingie kwa neno, lakini kabla ya hapo ninawashukuru nyote. Na pia nyumba hii niwaambie, nimeijua kwa miaka mingi. Nimekuwa nikija hapa kuwahubiria hapa Bahati, na dada wetu Beatrice akiwa mmoja wetu, tumekuwa nao kwa miaka mingi. MC, nimekushukuru sana. Umeendesha sisi vizuri na mimi nitakuendesha pia vizuri. Hatutachelewa. Sisi ni watu ambao wanajali masaa. Nataka kama Mungu akipenda, hatutakuwa hapa by saa 8, tutakuwa tumekula na tumeenda kila mtu safari yake. Tutaweka time. Pia Message of the Hour Assemblies, neno hilo ni tamu sana, nimesikia ukilitaja hapa mara nyingi. Nitakwambia labda kuihusu kwa laini mbili. Message of the Hour ni kusema ujumbe wa saa. Si hour ni saa. Hour ni kusema Mungu huwa na ujumbe wake wa kila wakati. Na vile umeketi pale ukinisikiliza, Mungu hata kuuliza ulifanya nini siku za Nuhu, utamjibu tu kwa urahisi, siku wako itakire kuwa. Hata kuuliza ulifanyaje siku ya Yohana Mbatizaji, haukuwako. Hata kuuliza Yesu alipokuja hapa duniani ulimchukua namna gani, haukuwako. Musa alipokuja hapa akatoa Misri akapeleka nchi ya ahadi, hautajibu hiyo maswali. Ni message of the hour kwa sababu ni ya saa hii. Mungu atakuuliza 2022 kwa mazishi ya ndugu wetu Kariuki unafanyaje? Hiyo ndiyo utajibu. Ndio tukaiita message of the hour. Si sasa umeelewa maana yake? Asante sana. Now, na bila kupoteza wakati, tusome maandiko. Nitawasomea maandiko sehemu tatu. Na kutoka hapo sitaweza kuwasomea labda Biblia sana sababu ya saa, lakini nitakutajia maandiko yenyewe, ukitaka unaweza andika usome baadaye. Si namna hiyo? Sehemu yangu ya kwanza ya maandiko nitakayowasomea ni kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, Genesis 2. Ndio sehemu yangu ya kwanza ya maandiko ambayo nitakusomea, Genesis 2. Kama uko hapo una Biblia yako utasoma, lakini Kusomea mstari mmoja pale Mwanzo 2 mstari wa 17, Genesis 2:17. Tasoma kwa Kiingereza, nitajaribu kutafsiri kwa Kiswahili. But of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Inasema kuhusu mti wa kujua mema na mabaya, mti huo usiule, kwa sababu siku utakaokula mti huo hakika uta. Na Mungu alisema hiyo surely, ni kusema hana shaka. Alisema siku utakaokula huo mti, siku hiyo utafanya nini? Utakufa. Na Mungu akisema surely, tunajua Yesu alipokuja hapa alikuwa anasema verily verily I say unto you. Hiyo ni kusema hiyo mambo iwekwe kama neno ambalo haliwezi kubadilika. Kama ungekuwa na sisi hapa jana, tulisema kwamba katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 4 kwamba neno la mwanadamu liwe la uongo, la Mungu liwe kweli. Ndio nimesema nitanena kwa haraka, itabidi unisikilize vizuri kwa maana sina muda na nina ujumbe kwako, nina message of the hour. Kwa hivyo unisikilize vizuri, sitakuweka hapa, nitanena kwa muda mfupi sana, na lako ni kutega sikio, kwa maana nina jambo la kukuambia kwamba siku ile mtakaokula huo mti, Mungu akasema hakika mtakufa. Wacha nikusomee andiko lingine katika kitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili, nitakusomea mstari wa 8. Petro wa pili mstari wa 8 kwa haraka. Petro wa pili, Second Peter. Wacha nisumbuliwa na hii makaratasi hapa. Second Peter au Petro wa pili 3 mstari wa 8. Second Peter au Petro wa pili 3 mstari wa 8 nasoma. But beloved, be not ignorant. Wapendwa, msikose kujua. Inasema hivyo. Nanyi mnaoongea tafadhali msikilize, kwa maana nimesema sikai, sitawachosha. Hata nashukuru Mungu sana kwa maana ameweka hapa miti ambayo ina kivuli, kwa hivyo husikii joto. Na kuomba unipe masikio yako dakika maybe 20 au 25. Nitakuwa nimemaliza. Si hivyo? Good. Nasoma mstari wa 8. But beloved, be not ignorant of this one thing, that one day is with the Lord as 1,000 years, and 1,000 years as one day. Ya kwamba msikose kujua, maandiko inasema kwamba mbele za Bwana siku moja ni kama miaka 1,000, na miaka 1,000 ni kama siku moja. Sio tumeelewa? Maandiko yangu ya mwisho ndio ninene kwa kifupi. Nitawasomea kitabu cha Zaburi, Psalms 90, Zaburi 90. Ndio ninene sasa kidogo, unisikilize kwa makini. Psalms 90, Zaburi 90, tutasoma mstari wa 10. Psalms 90 verse 10. Inasema, the days of our years are three score years and 10. Siku za maisha yetu three score. Score moja ni miaka ngapi? 20. Kwa hivyo three score ni miaka ngapi? 60. Kuongeza ngapi? 10 inakuwa ngapi? 70. Very good. Mnisaidie hivyo ndio tuende haraka. Tuelewane. The days of our years are three score and 10. If by reason of strength, pengine angalau ukiwa na nguvu, they be fourscore years, itakuwa miaka 80. Yet is their strength labor and sorrow, for it soon cut off and we fly away. Kuna mama moja hapa, sasa nitaweka Biblia chini ndio nisisome sana, lakini usikilize. Mama moja amesema kwamba tunanena si kwa ajili ya aliyelala, kama maneno hayo uliyashika, bali ni kwa sababu ya ambao wako nini? Hai. Na maandiko ikasema siku mtakula huo mti hakika, Mungu akasema surely mtafanya nini? Mtakufa. Lakini shida iliyopatikana ni kwamba kulikuja mwalimu mwingine. Si Mungu amesema mtakufa? Kukaja mwalimu mwingine aliyeitwa serpent. Akaambia mama yetu Hawa, sio lazima mfe. Sasa hiyo ndio shida. Mungu akisema amesema, haitakiwi kugeuzwa Na wewe ujaribu kutafuta njia nyingine shortcut. Yeye alisema sio lazima mfe. Na wacha nikushangaze, shetani alipomwambia huyo mwanamke sio lazima wafe, alikuwa right. Kwa sababu shetani hadanganyi 100 kwa 100. Shetani hudanganya 99% truth, lakini uongo inakuwa kidogo kidogo. Na Biblia inasema chachu kidogo inaharibu donge nzima. Neno la Mungu halipaswi kuongezwa hata kidogo, linapaswa uliwache vile lilivyo, hata kama huielewi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yale ambayo hamuelewi mtayaelewa baadaye. Sio lazima uelewe kila kitu, but you have to take it as it is. Mwalimu alipokuja akamwambia Hawa, sio lazima mfe, na wewe ni shahidi kwamba hawakufa saa hiyo. Hawakufa. Mungu alikuja akamwambia Adamu, uko wapi? Kwani umekula ile miti nikukataza? Akasema, oh, nimesikia sauti yako nikatoroka. Lakini hawakufa hapo hapo. Alitafuta suluhisho ya nini? Ya muda. Akawachinjia mwana kondoo, ikamwaga damu, alafu akafunga hawa na ngozi, akawaambia mkae hivyo mningojee nilete nini? Permanent solution ya shida yenu. Kwa hivyo hawakufa siku hiyo. Kwa hivyo shetani alikuwa right. Kwa maana aliwaambia sio lazima mfe. Lakini sasa akaweka fitina mingi, akasema huyu Mungu namjua, tumekuwa na yeye mbinguni miaka mingi, na yeye hapendi kuona mtu akiinua kichwa. Anajua mkisha kula huo mti mtakuwa werevu kama yeye. Na tumesema inaitwa tree of knowledge. Mnanielewa? Nasema naongea haraka kwa muda mfupi. So tree of knowledge ndio tulikula kule Edeni, na ndio maarifa tumekuwa nayo. Lakini maarifa hayo si ya Mungu, ni ya Ibilisi. Tulichukua njia ya mkato ya Mungu, kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu alimuumba sura yake. Mimi nayesimama hapa nimesema naitwa Joseph Maina, sijui kama nimekuambia jina langu. Mimi sio mimi vile unaniona, hunijui. Mnasikia? Hunijui. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu mara ya kwanza hakuwa na mwili kama huu. Alisema anaumba Mungu kwa sura, mtu kwa sura yake. Na Mungu anakaaje? Hana mwili. Kama aliumba mwanadamu kwa sura yake, ni kusema alikuwa mwanadamu wa roho kama yeye. Maandiko yanasema Yohana 4:24, Mungu ni roho. Si ni kweli ndugu zangu? Munisaidie kusema ndio, ndio nitoke hapo niende mahali pengine. Mungu ni roho. Na kama aliumba mwanadamu kwa sura yake, bila shaka alikuwa roho kama yeye. Biblia ikasema akawaumba mwanaume na mwanamke, akawaumba, akaita jina lao Adam, 2 in 1. Mwanaume na mwanamke wakiwa roho, akawaita Adamu. Si ni kweli ndugu zangu? Baadaye Biblia ikasema aliwatengenezea mwili. Mwanaume na mwanamke akaweka katika mwili, Adamu akawekwa katika mwili, mwili wa nyama huu sasa. Alipowekwa ndani ya mwili huo, sasa ndio akaanza kupewa amri, akaambiwa msikule. Mbeleni hangeambiwa, kwa maana Mungu huwezi kumwambia asikule. Mungu ni Mungu na anabaki kuwa nani? Mungu. Lakini alipomuumbia mwili akaweka sheria, akamwambia mkikula huo mti siku hiyo hakika mtakufa. Hangewaambia hivyo akiwa hana mwili. Kutoka hapo akafika hatua yake ya tatu, akashika roho ya kike na ya kiume akatenganisha. Biblia inasema alifanya mwanaume alale usingizi, akatoa ubavu, akatoa sehemu ya kike iliyokuwa tayari ndani yake. Sasa sikiliza, Mungu alipotaka kutafutia Adamu mke, alitafutia yeye wapi? Mkisema haraka hivyo hatutakaa. Alimtoa ndani yake, akamwambia, kwa sababu wanyama wote, Biblia inasema wanyama wote walipewa majina na nani? Na Adamu, sio Mungu. Akaumba kuku, akamletea Adamu, akamuita kuku. Nyinyi mnaotembea muhoro, keti chini haraka, hatuna nafasi ya kuongea mambo mengi na nina ujumbe wa wakati. I have the message of the hour. Kuku aliyemuita kuku ni nani? Ni Adamu. Akaletewa ndovu akamuita ndovu. Na hii Adamu ni nini? Hii ni ng'ombe. Na hii ni nini? Aka ni kanyoni kaja. Eno ni ndutura. Akaletewa sasa mke aliyetolewa ndani yake, akaulizwa na hii, akasema hii ni nyama ya nyama zangu, mfupa ya mfupa wangu, ataitwa mwanamke kwa kuwa ametolewa kwa mimi mwanamume, huyo wacha tukae na yeye.
Na unajua hiyo ni mfano mzuri na Mungu, kwa maana Mungu naye akitaka kuwa na mke wake ambaye ni kanisa lake, hutamrogotea huko. Itabidi atolewe ndani yake. Nitakueleza hiyo dakika kidogo, unisikilize vizuri. Kwa sababu mke wa Adamu alitolewa ndani yake, hangeletewa kitu kigeni. Kuku aliumbwa kando na jogoo kando. Ng'ombe ndume aliumbwa kando na kike kando. Swala aliumbwa kando na mwingine kando. Lakini kufika kwa mwanadamu alitoa mke wa Adamu ndani yake. Mpaka hapo tuko sawa? Akawekewa sheria, kula kila kitu, lakini mti ulio katikati ya shamba hata usiuguze, kwa maana ukiguza tu hakika siku hiyo utakufa. Na nimesema kukaja mwalimu mwingine anaitwa Serpent, akamwambia sio lazima mfe, huyu Mungu anajua, mkikula tu mtakuwa kama yeye, mtakuwa nyinyi maarifa, mtakuwa na maarifa kama yeye. Na bila shaka huyo mwanamke alisikiliza mhubiri huyo aliitwa Serpent na akafanya vile alivyofanya. Wacha sasa nikushangaze, nikwambie kitu ambacho hujawahi kusikia na ni neno la Mungu. Unataka uko tayari? Umefuta hiyo yako vizuri? Adamu na Hawa hawakula tofaa, hawakula apple. Si tunda walikata ya miti pale, Hawa akakula, alafu akakata tunda ingine akapelekea mumewe wakala. Adamu na Hawa walijuana kimwili, na mwenye kujua huyo mwanamke wa kwanza ni serpent. Na huyo serpent hakukuwa nyoka. Soma Biblia yako vizuri. Mnanisikiliza? Mungu alipokuja sasa ile wamefanya dhambi, alitoa adhabu. Akashika huyo serpent, akamwambia wewe umedanganya mwanadamu, kutoka leo utatembea kwa, simunimalizia, kwa tumbo. Sasa mimi nakuuliza swali ya rahisi ya Nazareth. Kama laana ya Mungu ilisema kutoka leo utatembea kwa tumbo, na huyo alikuwa nyoka na nyoka anatembea kwa tumbo, laana iko wapi? Acha niposu unijibu. Hakuna. Meaning hakuwa nyoka. Serpent angetembea na miguu miwili kama mimi. Na baada ya laana akalaaniwa, akawa sasa nyoka. Akaharibiwa umbo, akatembea kwa tumbo, na hapo anatembea kwa tumbo. Laana tunaiona leo. Kama Mungu angereverse mambo, huyu serpent alikuwa kiumbe ambacho kilifuata mwanadamu kwa maarifa. Kutoka hapo, sijui kama hii mic inakatika. Kutoka hapo nasema na nena haraka. Mungu akakuja kwa mwanamke akamwambia, kwa kuwa umefanya kosa nililowakataza. Sikiliza maneno haya, enda soma. Kutoka leo watoto utawazaa kwa shida. Kwa nini ananenea watoto? Simunijibu, au kama hunijibu unisikilize. Kwa nini ananenea watoto watakaozaliwa na ni tunda amekula ya miti? Na akaendelea katika adhabu yake akasema, na kwa sababu ya tamaa yako wewe Hawa, huyu mwanaume atakutawala. Hatungetawala wanawake isipokuwa walikosea Mungu pale Eden. Na leo hata nikiwa mfupi nilivyo, bibi yangu ako chini yangu. Au niwadanganya? Sikiliza maneno haya, nasema hamjazoea. Hii ndio ya hour, message of the hour. Ndugu wetu MC akatoka hapo akaenda kwa Adam. Adam hakumlaani. Soma Biblia yako vizuri. Alisema wewe nawe hawa watoto wakizaliwa utatoa jasho uwalishe. Na ndio naona ni jukumu ya mwanaume yeyote aliye hapa kulisha jamii yake. Ndugu Kitai, hii mic tufanye nini? Unajua sina saa ya nataka kupeleka watu speed niwaletee message of the hour. Kwa nini inakatika? Au tutumie nyingine? Na imeshika basi. Yeah, okay. Adam hakulaaniwa. Mungu aliangalia hivi akasema, huu mchanga umelaaniwa badala yako. Au mmesoma yenu Biblia yenu inasema namna hiyo? Utamea miiba na utafanya kazi ngumu kulisha jamii. Nimesema ni jukumu ya kila mwanaume aliye hapa. Muthuri wothe wĩ haha amenye kwahũtwo gwaku tũtikũria mama. Mama hakupewa hiyo kazi. Kama anaweza, in fact Biblia inasema mwanamke ni msaidizi. Msaidizi si kusema yeye ndio anafanya kazi. Anaweza kukupiga jeki kidogo, lakini tunaangalia wewe mwanaume.
Na ndio naona kule Nyeri wakinakasirishwa na hao watu wenye wafanyi kazi wanaomwagia maji moto. Nitugo mekaga makoma wewe ndũrĩ wĩra ũraruta ona kaba ũkuĩte. Anyway, sina haja na hiyo sasa. So ikaendelea. Kila mmoja alipata punishment au adhabu iliyomhusu. Huyo wa kwanza nyoka akafanywa nyoka. Hakuwa nyoka, usidanganywe. Nyoka hakuja nje akajikunjia kwa miti akaongea na mwanamke. Hapana, alikuwa na miguu miwili kama yangu. Alikuwa nyoka baada ya laana. Naye huyu mama hangezaa watoto kwa shida. Shida ilitokea kwa kuzaa. Ayubu 14 ikasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zimejaa shida. Ndio sababu tuko hapa mchana wa leo, nitakuonyesha. Ndio sababu tuko hapa tukinena kuhusu kifo. Hii haingekuwako isipokuwa ni hiyo dhambi walifanya na ikatuambukiza hasa sisi. Utaniambia wewe mhubiri hujui vile unasema. Si Mungu alisema wazaane wajaze dunia? Ndio. Lakini nakuuliza na mimi, ni lini aliwaambia wazaane wajaze dunia? Kabla ya kuwekwa kwa mwili au baada ya kuwekwa kwa mwili? Ni kabla ya kuwekwa kwa mwili. Nasoma Biblia yako. Alisema wazaane wajaze dunia bila mwili. Kwa hivyo watoto wa Mungu hawangekuja wakiwa na mwili. Mwili ulikuja kama kuinterrupt mambo ya Mungu. Na kuna sababu yake, kwa maana Mungu alituwekea katika mwili huu ili aje baadaye, nitakuonyesha kwa dakika mbili, aje atuokoe, aturudishe hali yetu ya mwanzo. Hatungepaswa kuzaliwa hapa na baba na mama. Tungekuja kwa njia ya Mungu, hatungekuwa na dhambi, hatungekuwa na kifo. Adamu angekuwa hai mpaka saa hii naongea na wewe. Wewe ni shahidi kwamba watu wa zamani waliishi sana. Kama Adamu alikaa miaka ngapi? 930. Just imagine. Adamu saa hii angekuwa bado yu hai. Na kuna mmoja alijaribu sana kulingana na maandiko yetu ya kwamba imesema siku hiyo, na tumesoma katika Petro, kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Leo nakwambia, natangaza hivi mbele yako, hakuna mwanadamu aliyewahi kumaliza siku moja, hata siku moja. Kwa sababu aliyekaa sana aliitwa nani? Methusela. Methusela alikaa miaka 969. Mungu alihakikisha hata gonga 1000. Na kutoka hapo miaka ikawa reduced, ikapunguzwa. Tumesoma na wewe katika nini, Zaburi kwamba siku zetu ni miaka ngapi? 70. Na kama utapata kanguvu, angalau kanguvu kidogo, utakaa 80. Na unajua hiyo ni miaka ya tabu, kwa maana inafika mahali unatolewa nje ukaanĩkwo nja, tiguo? Ikawa nĩ maraigua gĩkũyũ. Ndina thaa cia gũkũria Gĩkũyũ. I want you to get it right here. Unaanikwa nje, unarudishwa kwa nyumba. Wai muthenya ni kũroira, unarudishwa kwa nyumba. Murute nje kariũa. Sasa hiyo miaka nani anataka? Na ni kwa nini hii shida yote ilitokea? Ni kwa sababu ya dhambi ile ilifanywa, na si wewe ulifanya na mimi. Wazazi wetu ndio walituingiza kwa hii shida. Mpaka sasa ikawa tunazaliwa hapa kwa kujuana kimwili, jambo ambalo Mungu alilikataa kutoka mwanzo, lakini wakavunja sheria yake. Tunaishi hapa mimi na wewe leo katika ile tunaita kwa Kiingereza God's permissive will. Sio perfect will. Mungu tunajua ni mkamilifu na hakuna mwingine aliye mkamilifu isipokuwa ni nani? Ni Mungu. Hata gari hili limetengenezwa hapa hili, wanaanza kuambiwa ati hii gari iko perfect. Haiko perfect. Ukichunguza kuna bolt ingine imelegea. Lakini kazi ya Mungu akisema ni perfect, ni perfect. Aliposema tuumbe mtu kwa sura yetu, alikuwa perfect. Lakini alipomuundia mwili na akatoka nje ya mapenzi yake, ndio dhambi ikaingia. Na dhambi iliyoingia nimekwambia ni gani? Sasa kutoka hapo wanadamu wanaozaliwa wanakuwa wamezaliwa na nani? Na mwanamke. Ayubu akasema siku zao ni chache, nimeprove kwako, haimalizi hata siku moja, na zimejaa tabu. Kwa nini Biblia ina specify, inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke? Kwa nini isiseme mwanadamu aliye hai? Ina specify mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Kwa nini? Ni kusema basi kuna mwanadamu anayezaliwa na mwanaume. Utasema hapana, wewe mzee.
Usiseme yeye, nisikilize tu. Nikuonyeshe mwanadamu wa mwanaume kabla hujatoka hapa. Kuna mwanaume huzaa. Na huyo mwanaume akikuzaa hutakuwa kama wa mwanamke. Unajua dunia hii kuna vitu mbili mbili. Kuna left and right. Kuna juu na chini. Kuna giza na nuru na giza. Kuna mwanaume na mwanamke. Sasa kuna mwanadamu anazaliwa na mwanaume, na ningetaka kila mmoja wetu hapa azaliwe na mwanaume. Na huyo mwanaume akikuzaa hautakuwa na siku chache kama huyo mwanamke. Kwa hivyo basi Mungu alilalamikia kuzaliwa. Na all through the Bible, Biblia inanena kuhusu kuzaliwa. Na ndio unaona sasa Mungu alipowatengenezea ngozi wakajifunika kwa muda, haikuwa permanent solution. Na mbeleni hawakuwa na nguo, lakini walijua hawana nguo baada ya kutenda dhambi. Walifunika wapi? Niruhusu niseme. Mfano ya rais tena ya nasari ndio hii. Mtoto yako nyumbani akija akule sukari, umkute akila sukari, atafunika wapi? Si mnaelewa watu wazima? Wale nao Mungu alifunika wapi? Oh, meno. Alifunika mahali ambapo pamekula. Sasa mkae hivyo, lakini mimi najua nitakuja kuwasaidia. Nisipowasaidia, sitaki kuwa lose. Nyinyi ni watu yangu niliwaumba mkiwa sawa, lakini nitaleta solution ya permanent. Sasa solution ambayo Mungu aliletea sisi, suluhisho ya permanent yenye haina swali ni gani? Katika Biblia tunasoma kila mahali katika Agano la Kale kulikuwa na ahadi ya kuja kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo alikuja ili tuondolewe dhambi zetu zote, zitupwe katika ziwa la kusahau. Baada ya Mungu kusamehe sisi dhambi zetu zote, alikuwa atujaze na uhai wake mwenyewe. Akasema yeye ndiye uzima wa milele. Hakuna uzima wa milele mara mbili. Uzima wa milele ni mmoja peke yake ambaye ni Mungu anao. Katika shamba la Edeni kulikuwa na miti mingapi? Mti wa kwanza ulikuwa gani? Wa kujua mema na mabaya, knowledge. Na hiyo tulikula, tukajua utamu yake na hasara yake. Mti gani ingine ulikuwako? Ni mti wa uzima. Biblia inasema mti wa uzima uliwekewa makerubi, mtu asiguze. Lakini nakwambia leo 2022 tunaruhusiwa kula mti wa uzima. Kwa maana mti wa uzima ni Yesu Kristo, na alishakuja miaka 2000 iliyopita. Kila mmoja wetu ana haki ya kula katika mti wa nini? Wa uzima. Yohana 10 mstari wa 28 inasema, kondoo wangu wanajua sauti yangu, nao wakija kwangu nawapa nini? Uzima wa milele. Uzima wa milele ni Roho Mtakatifu. Ukipata Roho Mtakatifu utakuwa mtoto wa nani? Wa Baba. Ni kweli au si kweli? Hutakuwa mtoto wa baba na mama. Mungu hana mama. Tuzaliwa na mzazi mmoja, baba. Baba yetu alisema, muombapo semeni baba yetu aliye mbinguni. Hakuna mama. Wewe sema baba yetu na mama yetu aliye mbinguni, mama hakuna. Nicodemus akaja kwa Yesu akamwambia, sasa nitafanya nini hii mambo ya mbinguni nizaliwe mara ya pili? Yesu akamwambia, aha, ni rahisi. Wewe kitu kitafanya, nakwambia kile kitafanya wewe Nicodemus ni lazima uzaliwe mara ya pili ndio uingie katika ufalme wa Mungu na ndio uweze kuelewa mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa maana Yohana 3:6, Yohana 3:6 inasema kilichozaliwa na mwili na kilichozaliwa na roho. Kwa hivyo Mungu huzaa watoto, na Mungu si mama, Mungu ni baba. Akisha kuzaa kama mwanae unakuwa mwana wa Mungu. Na hiyo ililetwa na nani? Na Yesu Kristo alipokufa msalabani. Na ndio haja hapa, sina nafasi nikueleze, nimejiwekea timing ya masaa kidogo. Yesu alipokuja kuzaliwa na Mariamu, maandiko ilisema jina lake ataitwa nani? Imanueli, Mungu pamoja na sisi. Si mwakilishi wa Mungu. Nĩmũiguaga ũrĩa mugaga, Ngai ũkana ndũgatũmane, ndatũmanaga. Alipokuja hapa ni yeye alitoka mbinguni, yeye mwenyewe hakutumana. Imanueli maana yake ni Mungu, si mtoto wa Mungu, Mungu pamoja na sisi. Isaia 9 mstari wa 6 inasema, kwa kuwa tumezaliwa mwana, ataitwa mshauri wa ajabu, Baba wa milele, Mungu wa milele. Mtoto huyo alikuwa baba, mtoto huyo alikuwa mwana, mtoto huyo alikuwa Mungu, mtoto huyo alikuwa kila kitu. Mungu alikuja akavaa mwili. Waebrania 5 mstari wa 7 inasema yeye nani huyo? Mungu.
Siku hizo za mwili wake, kwa maana kuna siku alivaa mwili akawacha mbinguni. Just imagine Mungu kuacha mbinguni na huko na malaika na furaha yote na kuimbiwa. Akaja hapa akatafuta nyumba kama yangu. Akatafuta nyumba kama yangu ambayo angesikia njaa, alale, ale chakula. Nani huyo? Mungu. Mpaka siku moja wakamwangalia wakashindwa, huyu mtu ni nani? Wakamwambia tuonyeshe Baba. Tunajua wewe ni mwana, kama vile watu wengi wanafikiria leo. Tuonyeshe Baba. Akasema, Philip, wewe hujanijua tangu nilipokuwa na nyinyi, nimekuwa na nyinyi, ukishaona mimi umeona. Alidanganya. Alisema hivi ndio apendwe. Yeye alikuwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akavaa mwili. Ndio aje msalabani akasema imekwisha, tuzaliwe na yeye. Na leo mchana wa leo kuna watu wameketi hapa wamezaliwa na huyo Mungu, wanaitwa wana wa Mungu. Na mwana wa Mungu si mwili. Mnanisikia? Leo no mwende njuke ndimwire mũrĩega ciana cia Ngai. Mimi hiyo ni kuwadanganya. Mũrĩega ciana cia Ngai. Mimi nataka ita mwana wa Ngai, nataka kuita mtu mwana wa Mungu mwenye amezaliwa na nani? Mwanake yeye alisema kilichozaliwa na mwili ni hakiwezi kuwa mwana wa Mungu, na kinazaliwa na roho nacho ni roho. Ngũkũ iciaraga kĩ? Ĩ ng'ombe, ĩ bunda, ĩ nyoni, ĩ mũndũ, ĩ Ngai. Ndũkauge mũndũ hana Ngai, uga Ngai. No ndũgame haha ndĩ Ngai, ndũgeterere ũke, nĩ arĩkia. Ndũgeterere, harokire kamũndũ gakuhĩ getagwo Maina, reke tweterere Ngai ũke. Okire na athiĩ. Ndirauga nĩ niĩ Ngai, ndũgakĩnyite ũru. I'm just showing you maandĩko. Alipaswa azaliwe kama sisi, akae miezi 9 kwa tumbo ya Mariamu kama sisi, apate homa, apelekwe hospitali akunywe dawa, kwa maana maandiko inasema yeye ni kuhani mkuu anayeguswa na udhaifu wetu. Ukisema una njaa, alikosa njaa, alisikia njaa. Ukisema huna pesa ya school fees, alikosa pesa ya kodi, akatuma nani? Petro atoe kwa samaki pesa ya kulipa kodi. Nini ambaye hakusikia? Sasa leo nikimwambia nauma na kichwa, akanajua, najua. Nilikuwa na mwili, najua vile kichwa inauma hawa watu. Si ni upendo mkuu hivyo? John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akatoa mwanaye pekee. Kwa nini wa pekee? Kwa maana hawezi kuwa wawili, ni yeye mwenyewe alikuja akatoa mwanaye pekee, kwa maana hakuwezi kuwa mwingine, ili kila amwaminie, hapo ndio condition iko, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakulazimishi umwamini, anakuonyesha neno lake hivi, ni juu ya kumwambia Mungu, nimekubali. Nimekubali kufanya nini? Kuzaliwa na wewe. Na alipokuja hapa akafa msalabani, akaenda akaambia wanafunzi wake, endeni mngoje wapi? Yerusalemu, na msitoke huko mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Kwa maana alijua hawa watu bila Roho Mtakatifu hawa si watoto wangu. Utaniambia hapana, na si Petro alikuwa mtoto wake? Hakuwa. Nikikupa mifano kidogo, Petro mwenyewe alipokuwa hapa kabla ya kwenda Pentecost, hakuna mtu mwoga kushinda Petro. Alikutwa na mwanamke polisi. Oh, polisi poleni mko hapa. Akaambiwa, wewe mmekuwa na huyo mtu. Akasema, na manga yenyewe na dimu oe, muoga. Huyo atasimamia Yesu wapi? No wonder Yesu akasema mtakuwa mashahidi wangu baada ya Roho kuja, sio kabla, baadaye. Manake Roho ndiye hupea mtu nini? Ujasiri. Petro akaenda siku moja, Yesu akamwambia waombe, wakalala. Ombeni, wakalala. Mara tatu ombeni, wakalala. Akamwambia basi laleni. Judas akaja, msaliti wake, akambusu, akashikwa. Naye Petro, kwa maana hata hakuwa ameomba na hakuwa amefanyika mwana wa Mungu, akashika upanga, akakujaribu kukata shingo, akamisi shingo, akakata sikio. Huyo ni Mkristiano kweli? Yesu akasema, hatupigane vita aina hiyo. Akachukua sikio ya adui akarudisha. Na wakati mmoja Yesu akamwambia Petro, utakapookoka waimarishe ndugu zako, kwa maana hakuwa ameokoka. Sasa nauliza wewe, nikitaka kumaliza, wewe na mimi tutawezaje kuwa tumeokoka na yeye hajakuja kukaa ndani yetu? Lazima Mungu akae ndani yetu ndio tuwe wana wa Mungu for the first Time. Na ndio tuwe na matumaini na mwili gani huu, kwa maana huu hauna budi kuondoka, lakini atakayekaa ndani akiwa ni Mungu. Inasema kitabu cha Warumi 8 mstari wa 11 ya kwamba ikiwa roho wake aliyekaa ndani ya Yesu anakaa ndani yenu, miili yenu iliyo katika hali ya kufa, kwa maana kufa ni lazima, ya? Ataifufua hiyo miili, lakini condition ni huyo roho akae ndani yetu, na hiyo ndio suluhisho permanent ya dhambi yetu kule Edeni. Kwa nini? Mtoto yeyote leo akizaliwa anazaliwa katika dhambi, hana yeye hajui, lakini kijitoto kimezaliwa maternity, lakini mbele ya Mungu ni mwenye dhambi, isipokuwa kwa maana hajui kutubu, Mungu anaweza kumpa uzima wa milele kupitia kifo chake pale msalabani, na yeye ni mtoto. Lakini mtu mzima akifika umri ya kujua mema na mabaya, Mungu anatarajia huyo mtu afanye nini? Atubu. Siku ya Pentecost walipojazwa na Roho Mtakatifu, walikuja wakauliza Petro na mitume wale wengine, tufanyeje ndugu zetu? Petro akawajibu, tubuni mubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, naye Mungu akawajaza na Roho Mtakatifu. Huo ndio wokovu wa Biblia. Narudia, wokovu wa Biblia ni kujazwa na Roho Mtakatifu ambaye ni kuzaliwa na Mungu, na Yesu akasema ni lazima mzaliwe mara na ya kwanza. Hiyo hana haja naye. Kuzaliwa kwa kwanza kulileta dhambi, Adamu wa kwanza. Adamu wa pili ambaye ni Kristo analeta nini? Uhai. Uhai uko nini? Wapi? Katika damu, sivyo? Ukichinja ng'ombe wako damu yote utoe, si atakufa? Uhai uko katika damu. Tunasema najua mnaimba hii chorus. Nasema damu ya Yesu. Sisi tunaimba hiyo. Si mnisaidie kuimba. Si Wakristiano wako hapo wengi sana? Tuseme damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ya, husafisha kabisa, kwa maana akisha kuosha na damu hiyo, sasa haukai hivyo umeoshwa, anakuja yeye mwenyewe na kuingia ndani yako. Anatumia macho yako, anatumia masikio yako, anatumia miguu yako, anatumia kila kitu yako. Biblia inasema hamjui ya kwamba ninyi mu hekalu la Mungu aliye hai na kwamba Roho wake anakaa ndani yenu. Na mtu yeyote, Warumi 8, asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo si ya, mnimalizie hivyo sasa. Nilikuwa nimemaliza. Huyo si wake. Tunatafuta mimi na wewe. Sisi kama ni mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Sasa jukumu yetu kutoka leo, mkutano wetu wa leo ni kutafuta huyo Roho wa Mungu akae ndani yetu. La sivyo utawekwa pamoja na Farao. Mnasikia statement vile imesema? Mungu hata heshimu kitu kingine, anaangalia mahali kuna roho wake, mwanae. Aiko mugaga ate yanageria ke? Ngai mutirenda na kake. Nĩ agĩaga na nĩ mũndũrũme na nĩ aciaranaga, ndaciaraga na mena mũtumia. Tondũ twaciarirwo nĩ mũtumia tũkĩũra. Rĩu tũciaragwo nĩ mũndũrũme tũgatũra tene. Nĩ mwetĩkia nĩ kũrĩ mũndũ ũciaragwo nĩ mũndũrũme? Nĩ kũrĩ. Yesu alipokuja hapa, narudia statement yangu ya mwisho kwamba alikuja hapa akiwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tumezaliwa mwana, tuciarirwo kana, tukaheo kahĩĩ tiga kairĩtu, na tumezaliwa mtoto kijana sio msichana. Naguo wathani wĩ ciande-inĩ ciako kana kau, ufalme uko katika mabega yake. Agetwo mũheani wa kũgegania, mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Huyo mtoto ni mshauri wa ajabu. Mũrungu mwene hinya. Kana gaka mĩrungu nĩ igana. Kwa kana gaka no. Niwe. Nilikuwa naambia watu jana hapa kwa tukiongea, nikamwambia mimi hapa nina mke wangu. Mke wangu anaitwa Wanjiru. Wanjiru ni mke wangu na mimi ni baba wa Mwangi. Mwangi ni kijana yangu, my son. Na mimi pia ni mtoto wa Chege. Chege is my father. Tukiuliza hapa, muthuri wa Wanjiru, bwana wa Wanjiru asimame, hiyo cheo ni yangu. Na sijaribu hata siku moja kuniita baba yake. Kwa maana mimi katika hiyo ofisi mimi ni mmeo. Anatigwa. Mimi pia nina ofisi nyingine, Mwangi akija, oh daddy namna gani? Na Mwangi asijaribu siku moja kuniita mumewe. Hiyo ni ofisi nyingine, hapo nakuwa nani? Nakuwa baba. Mimi pia ni mtoto wa mtu. Ni mwana wa mundu wetagwo Chege. Chege hawezi kuniita bwana yake, hawezi kuniita Mtoto hawezi kuniita bwana yake, hawezi kuniita baba yake, ataniita mwana wako, my son. Mimi ni wangapi? Unaona? Mbinguni hutapata watatu. Katika Ufunuo mlango wa 4, Yohana alisema, nikaona mbingu zimefunguka na kuna mmoja aliyekalia kiti. Hawakuwa watatu. Mungu si watatu, ni mmoja. Katika ofisi moja anaitwa baba yetu, ofisi nyingine anaitwa yeye ni mwana, amevaa mwili. Akatoka hapo akasema, naenda narudi nikae ndani yenu, akaitwa Roho. Si Mungu watatu, ni Mungu mmoja. Na ndio sababu ubatizo unapaswa kuwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiona mtu anabatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho, amepotezwa njia. Wahubiri wanacheka. Sasa mimi nikikwambia, si nimekwambia mimi ni baba wa mtu? Hiyo ndio message of the hour. Mimi ni baba wa mtu. Sikiliza tu. Mimi ni baba wa mtu, mimi ni mwana wa mtu, mimi ni bwana wa mtu. Sasa nitakwambia enda ukabatize katika jina la baba wa mtu, mwana wa mtu, baba wa bwana wa mtu. Utaenda kubatiza hivyo? Yeah? Lazima uangalie anaitwa nani? Joseph Maina Chege. Utabatiza katika jina la Joseph Maina Chege. Tik. Ukija mwingine aseme na kubatiza katika jina la baba wa mtu, mwana wa mtu, bwana ya mtu, nitamwambia oh, ona ndoe unajitagwo wewe. Na ndio sababu katika Biblia I challenge this meeting this day. Na mimi nawahimiza mnionyeshe katika Biblia hii tunayoipenda mtu mmoja, usiniletee wawili, aliyebatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho. Mimi sijasoma, lakini nimeona maelfu waliobatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, alafu wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana walijua Baba si jina, Mwana si jina, Roho si jina, ana jina. Hakuna jina lingine tumepewa duniani au wapi linaloweza kutuokoa isipokuwa jina hilo la Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo tunasema tunaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo. Alafu tunasema tunabatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Lakini sasa makosa ni hii. Sisi hupenda kusema katika jina la Bwana Yesu Kristo, ikifika ubatizo tunakataa. Sijui nini kasoro. Kwa maana tunajua yeye ni mmoja namna gani. Yeye ni mmoja, Mungu juu yetu, Mungu pamoja nasi na Mungu ndani yetu. Hakuna siku utapata wawili mbinguni au watatu. Mungu ni mmoja. Amri ya kwanza katika zile amri 10 inasema, sikilizeni enyi Israeli, Bwana Mungu wenu ni Mungu mmoja. Sijui hii tatu walitoa wapi, lakini najua mahali ilitoka. Ilikuja baada ya Yesu kufa mwaka wa 325 kule Nikea. Ndio walianza kubadilisha mambo pole pole. Na tulisema jana, kama ungekuwa na sisi, kwamba neno la Mungu halipaswi kubadilishwa. Kama huelewi wachana nalo, lakini rudia kama kasuku vile Mungu amesema, utakuwa na usalama na yeye. Sababu imekwisha. Sasa wacha niseme statement ya mwisho. Hatungekuwa hapa na mambo ya maiti kama neno la Mungu halikuvunjwa tuzaliwe kimakosa, hatungekuwa hapa leo maombolezi. Na hata Adam mwenyewe baba yetu wa kwanza angekuwa hai mpaka leo, kwa maana Mungu hakumuumba afe. Nasi tukishapewa Roho Mtakatifu tunapata sehemu ya Mungu, tunapata nini? Uzima wa milele. Biblia inasema hata yule aniaminie hata kama amekufa yungali hai. Anatoka tu hema hii, anaingia hema nyingine, anangoja siku ya Mungu kuja hapa achukue mwili wake, aresurrect. Hao ndio inasema hao ndio watafufuka kwa kwanza. Gani? Walioguza huyo roho. Na kama hukumguza utaishia hapa. Mwanasikia maneno yangu? Nataka mkutano huu usikie. Nimewaambia maneno labda hujawahi kusikia, na ninashukuru sana kwa MC kusema message hiyo ndio ya hawa. Saa hii Mungu akija ataangalia kama una roho wake ndani yako. Akiona hiyo mtakuwa pamoja. Akikosa hatajali cheo chako, hatajali wewe ni mhubiri, hatajali wewe ni mwalimu wa nasari au wewe ni kitajiri fulani. Mungu anataka kuona roho wake peke yake. Alisema kule Misri, nionapo damu nitapita. Sasa leo si damu, ni damu kwa njia nyingine, kwa maana uhai wake ulitoka msalabani na ukarudia waaminio siku ya Pentecost. Na Joel akasema, nikimaliza, kwamba siku za mwisho nitawajaza watumishi wangu wa kike na wa kiume roho wangu. Roho wa Mungu alipeanwa tangu siku ya Pentecost na yungali anapeanwa leo. Tusimameni. Tumemaliza. Tumemaliza. Tusimameni. Nitaomba jamii Jamii waje hapa tafadhali ili tuombe pamoja tukielekea kwa Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Nawe irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue. Endia hinya waku ndingĩtindaga thakame. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Na niĩ ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ, tũrũrũnganĩte haha harĩ ithandũkũ rĩrĩ tũkĩmenyaga atĩ ũrĩa ũrarĩ ho nĩarĩkĩtie gũthiĩ na nĩwe ũĩ harĩa ũmũigĩte. Ngai Ithe witũ, rĩrĩa twathoma kiugo-inĩ gĩaku na tuga nĩkĩo kĩa ma atĩ matukũ maitũ nĩ matare, atĩ mũndũ nĩakinyagia mĩaka 70, ongererwo kĩndũ kĩnini nĩkĩo twĩtaga bonus agakinyia 80, no nĩ matukũ macokaga kũmũthĩnia mũno, na nĩho amwe aitũ tũrĩ kana tũrorete. Ngai Ithe witũ, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twauga magĩire kũrĩa Edeni, mathĩna maya nĩ matũkorire, na we nĩ woĩ nĩ megũtũkora, na nĩkĩo watũthondekeire kĩhonia kĩamo kuma thĩ ĩno ĩtanombwo, ũgĩtwĩra gatũrũme gaku nĩ gathĩnjirwo thĩ ĩno ĩtanombwo, na marĩtwa maitũ makĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo thĩ ĩno ĩtanombwo, nĩgetha Mwathani twakinya hĩndĩ ya gũgũkaĩra mahoya maitũ magagũkinyĩra. Tũkĩrĩ haha na ciana ici Mwathani, twĩ haha na athuri aya, ithuothe tũrĩ andũ a mũciĩ ũyũ, twahoya thayũ ũrĩa umaga kũrĩ we, nĩgetha tũgĩe na thayũ wa ngoro Mwathani mahinda maya maritũ tũragerera, tũtikae kũrora thĩna ũrĩa twĩnaguo, no tũkũrore we, tondũ we nĩwe ũheanaga thayũ. Mũciĩ ũyũ Mwathani twaũiga moko-inĩ maku, ũhote kũrathima ciana ici, ũhote kũrathima mũtumia ũyũ ũtigĩtwo, ona arĩa othe Mwathani witũ metanĩtio na mũciĩ ũyũ, ũmaririkane o harĩa marĩ. Reke magĩa na thĩna Mwathani witũ magagũkaĩra, na magũkaĩra mahoya mao magagũkinyĩra. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa twahoera mũciĩ ũyũ. Mabata ma ngoro ciao Mwathani twahoya ũtuĩke mũthuri wa mũciĩ ũyũ, nĩgetha kĩrĩa gĩothe marĩbataraga nĩkĩo Mwathani ũkaheana. Tuoka gũcera gũkũ tũgakora andũ mena gĩkeno na andũ maririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩhurukia mwĩrĩ ũyũ Mwathani Ngai Ithe witũ, tũteithie kũmenya ti mũndũ tũrahurukia no nĩ mwĩrĩ tũrahurukia. Ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ nĩarĩkĩtie gũthiĩ, na ithuĩ no tũrĩthiĩ mũthenya ũmwe. Ĩtĩkĩra Mwathani kũharĩria ngoro citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani witũ Jesu Kristo nĩndahoya. Amen.